Barabara. Waheshimiwa wabunge pamoja na wastahiki mamea, mmezungumza vitu ambavyo ni fact. Kwa mfano, meneja wa TANROADS yuko hapa, tulisha saini mkataba, lakini pia tukafanya ceremony ya ujenzi wa barabara ya Kimara Bonyokwa kule Kimara Segerea. Sasa kama tulikuwa tunajua tunaweza kuchelewa kidogo, kitu ambacho tungekifanya tungeishia kusaini mkataba na ile ceremony ikasubiri kidogo, ambayo tulifanya mbele za watu. Sasa hiyo ni barabara moja. Barabara nyingine ambayo pia ina umuhimu mkubwa sana, tumekushaisema sana, ni hii barabara ya kutoka pale Kibada kwenda moja kwa moja Mwasonga mpaka kule Kimbiji. Sasa kutokana na taswira hiyo hiyo, katibu tawala wa mkoa, labda nielekeze yafuatayo kutokana na yaliyojiri kwenye kikao hiki. Cha kwanza, nitafanya maombi kwa Mheshimiwa Waziri kwa haraka sana ili wajumbe wafuatao waweze kwenda kwenye kikao hicho cha haraka mno. Moja, mwakilishi wa wabunge, lakini mbili, mwakilishi wa madiwani, alafu na tatu watakuwa ni wataalamu walio kwenye kapasiti yako akiwemo manager wa TANROADS. Nitazungumza na Mheshimiwa Waziri kwa mambo makubwa mawili. La kwanza ni kuhusiana na ucheleweshwaji wa miradi ya DMDP, na ambayo mkiangalia vizuri katika sura, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo namna ambavyo miradi hii inabidi kufanyika, na naamini kabisa kwamba kwa sababu Mheshimiwa Waziri ni Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, maana yake ni kwamba tutakapopata kuzungumza naye tunaamini tutakuwa tumezungumza na Mheshimiwa Rais unless otherwise. Na kwa mantiki hiyo, hiyo itakuwa pia ni agenda ya moja kubwa, miradi hiyo ambayo ni ya DMDP pamoja na baadhi ya barabara za TARURA, lakini mbili ni pamoja na barabara za TANROADS, na kuhusiana umuhimu wake sio tu kisiasa lakini kiuchumi katika jiji na mji wa Dar es Salaam. Kwa swala hili katibu tawala wa mkoa lifanyie kazi chap chap kwa kuandaa nauli itakayotoka kwenye fungu la RAS ili kwenda mara moja tukazungumze na Mheshimiwa Waziri na waweze kuona commitment, na ikiwezekana waziri wa fedha naye katika tutakapozungumza awe sehemu ya kikao chetu kwa umuhimu mkubwa wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili la muhimu sana, ni kweli kwamba wapo baadhi ya wananchi ambao wapo pembezoni mwa mito au mwa mabonde makubwa ambayo yamepata athari kubwa sana. Na ni kweli kwamba kwa miaka mingi tumeendelea kusisitiza wananchi hao wahame kwenye mabonde hayo. Hiyo ilikuwa ni phase 1 ya ku raise awareness kwa watu wasiwe karibu na mabonde. Ndugu zangu wajumbe, leo hii baada ya baadhi ya nyumba kuanza kubomolewa kwa ajili ya kupisha huu mradi wa maboresho ya bonde la Msimbazi, ukienda ukasimama ukaangalia, utakubaliana na mkuu wa mkoa kwamba wale jamaa wengi wao walikuwa wamevamia mabonde. Ukienda utakuta kabisa nyumba ziko chini kabisa kabisa, mahali ambapo ilikuwa ni hatari kubwa sana. Sasa kwa kuwa phase 1 ilikuwa ni ya kusisitiza umuhimu wa wao kuhama, phase 2 ni namna kiongozi anavyopaswa kuwasaidia wananchi katika kuchukua hizo hatua. Kwa hiyo katika hili tumebuni yafuatayo. La kwanza, halmashauri zetu zinatoa fungu fedha kwenda kusaidia ujenzi wa barabara kwa upande wa TARURA. Lakini pia tumesisitiza kwamba ni muhimu pia fedha hiyo ikatumika tena kwenda kuangalia namna gani zinaweza zikasaidia kupunguza huko kukua zaidi kwa haya mabonde ambayo yanaendelea kukua kwa sasa. Lakini na jambo jingine, nilikushakaa na Dr. Mshote, mtu wa uzalishaji. Ukienda hata baadhi ya mataifa, kwa mfano hata wenzetu wa Fin nadhani na mataifa mengineyo, Wametumia mbinu nyingi sana pia za upandaji wa miti kando kando ya mabonde ili yasiendelee kukua. Sasa na sisi tukasema ni vizuri tukapanda miti, lakini tupande miti ambayo inaweza kaja kuwa na faida baadaye. Tupande matunda ndio, tupande kitu gani ndio, lakini tumekubaliana kwamba tuzungumze na wenzetu wa Kigoma ili tupande michikichi. Kwa mantiki hiyo, michikichi ina faida kubwa mbili. Moja, huwa inasaidia sana kwenye uletaji wa mvua, lakini jambo la pili inasaidia sana kuzalisha mafuta ya mawese. Na kwa mantiki hiyo, tutakapokuwa tumetawanya michikichi katika mabonde yetu mengi, michikichi hiyo itaratibiwa na serikali za mitaa mabonde hayo yalipo, ili michikichi hiyo isiweze kufa. Kwa hiyo jambo la pili hili, katika utawala wa mkoa utaandaa kikosi kazi kidogo kitakachofika mpaka pale Kigoma, na tayari fedha za kulipia michikichi zipo, ili tuje tuzigawe, ikiwa ni pamoja na kampeni maalum ya kuweza kupanda miti mingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo miti au hayo mamichikichi yakipandwa, moja itasaidia hiyo mvua, yatasaidia uasili wa maeneo, lakini itasaidia pia wakati michikichi hiyo ikikomaa itakuwa ni kama source ya income ya mtaa huo kwenda kukamua mafuta ya mawese na kuweza pengine kuyauza mahali pengine. Lakini jambo jingine linalohusiana pia na road board, tumesisitiza pia umuhimu wa ubunifu unaopaswa kuwepo kwa wenzetu wa TARURA na TANROADS kufuatia maeneo yao ya wazi au kufuatia maeneo yao ya hifadhi ya barabara. Maeneo haya kwa kuwa kwa muda mrefu huwa yanakuwa kama yapo idle, moja ndio maana watu huwa wanayavamia, alafu baadaye tunakuwa tuna kazi kubwa sana kuanza kuyabomoa. Kwa hiyo ushauri wetu sasa ni TANROADS kuendelea kushirikiana na serikali za mitaa. TANROADS human capital yenu sio kubwa. Sasa ni muhimu tukaanza kusaidiana na Local Government Authority ili na wewe na wao waweze kufanya kazi ya kusaidia kulinda maeneo ya TANROADS. Lakini jambo la pili, mtu tunayemdhania anaweza kuyaharibu maeneo haya, tumpe pia jukumu la ulinzi. Na mmojawapo huwa ni wenzetu, vijana wenzetu hawa machinga ambao pia huwa wanaweza kuyatumia sana, lakini kuna watu wengine wanajenga kabisa majengo. Sasa ni muhimu katika maeneo haya, kama ambavyo pia tuliomba pale Ubungo, basi baadhi ya maeneo haya ninyi mshiriki kuweza kuyatengeneza, na hivi vile vibanda ambavyo ni gharama sana, basi mnaweza mkatengeneza vibanda viwili au vitatu, ili tuone kama pia halmashauri zinaweza zikasaidia kutengeneza, kwa sababu tayari ni agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha tunaendelea kuwapanga machinga kwenye maeneo yake. Sasa hii pia shirikisheni zaidi ili tuweze kuona.